Kwa muda wa miezi 3 sasa. Kulingana na wakazi hao, zaidi ya mbuzi, ng'ombe na kondoo 100 wameibwa. Aidha, wanadai licha ya visa hivyo kuripotiwa kwa polisi, hakuna msaada wote ambao umepatikana na wanataka idara husika kuwajibika.
Hawa mnawaona hapa nyuma kuna watu kama 10, familia 10 zimepoteza ng'ombe, wengine mbuzi, na wametafuta mpaka tukachoka. Ndio tunataka tukiwa tumesimama hapa, kilio chetu kisikike na serikali kubwa na serikali ya county government ikiongozwa na Mheshimiwa Governor Kivutha Kibwana, ajue kwamba katika station yetu ya Kibwezi, mahali ambao ndio tunapata usaidizi, mpaka wa leo kilio chetu hakijaishughulikiwa.
Tunatafuta na wezi wanakujia, na sisi ni majirani wa Adua, na wakati ule tunachunga wezi wanakujia na wanaiba zaidi ya ng'ombe karibu 50 na mbuzi karibu tuseme 50, na tuna shida nyingi sana manake tukipeleka hiyo case kwa station hawachukulii kama kitu, tunafukuzwa kama mbwa.
Na hii mwezi tumepoteza ng'ombe ya thamana ya karibu milioni 10. Na tunauliza serikali isipotujali juu yetu, nani atajali juu yetu? Tunasema ya kwamba kama sisi sio wakaaji wa Kenya, kama sisi sio wananchi wa Kenya, tuambiwe kama sisi ni Watanzania ama wa Uganda, tuhamie Uganda tukakae huko, tuone mwenye atakao tutetea, maana hakuna mtetezi.
Na wakazi wa kijiji cha Kagongo, Njiku na Ruaka, eneo bunge la Kiambaa, kaunti ya Kiambu, wameishi bila maji safi kwa miaka mingi. Hatua hii imewalazimu kubuni makundi ili kuweza kutatua matatizo ya maji.